Benki ya TCB imekuja na mapinduzi ya kidigitali yanayotoa fursa kwa vikundi vya kuweka na kukopa vya VIKOBA kujiunga na huduma ya benki hiyo ya VIKOBA inayolenga kutoa fursa za kifedha kwa vikundi hivyo kote nchini. Huduma ambayo benki hiyo imeipa kauli mbiu isemayo TOBOA na VIKOBA. Mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Bwana Adamu Mihayo, wakati akizindua huduma hiyo ya VIKOBA hii leo jijini Dar es Salaam, amesema huduma ya VIKOBA imebeba dhana pana ya uwazi, ujumuishi na salama katika uwekaji wa akiba na usimamizi bora wa fedha katika vikundi vya VIKOBA. Unaweza kujiunga na huduma ya TOBOA na VIKOBA ya TCB Bank kupitia mitandao yote ya mawasiliano nchini ambayo ni Airtel Kikoba, Tigo Kikoba, Halotel Kikoba na M-Koba ya Vodacom.
Sisi ni benki ambayo tunamjali, tunamwelewa mteja na tuliona kabisa Watanzania wengi kutokana na lifestyle yao wanapenda kuwa na vikundi mbalimbali vya kanisani, vikundi vya msikitini, vikundi vya ukoo. Sasa na tuliona kwamba wengi walikuwa wanafanya tu manual. Sisi basi kama benki tunayomwelewa mteja tukaona ije na platform ambayo itawezesha kufanya miamala hii ya vikundi kidijitali na platform tuliyokuja nayo ni salama na iko wazi, inawezesha basi kufanya hiyo miamala yao kwa uwazi zaidi na kwa haraka na kila mtu ambaye yuko kwenye kundi ataweza kuelewa miamala inayofanyika kwenye kundi. Lakini dhumuni kubwa ni kuongeza ujumuishaji wa kifedha. Kama mnavyojua sasa hivi asilimia 23 ya Watanzania ndio wana access ya formal financial services. Tukaona kwa kushirikiana na wenzetu wa makampuni ya simu basi tutaweza kusukuma gurudumu mbele na kudrive ile transition agenda ambayo ni ajenda kwa kweli muhimu sana ya serikali. Na sisi kama taasisi ya umma, benki ya serikali, tunaona tuwe kwenye forefront kusupport serikali katika kudrive ujumuishi wa kifedha. Na huu ni mwanzo. Madhumuni yetu sasa katika siku zinazokuja tutaweza pia kuuza bidhaa mbalimbali kupitia mfumo huu, bidhaa kama za bima, za kukopeshana nilichosema, na bidhaa nyingine ambazo tutaona inafaa basi kwa kutumia platform hii. Niwashukuru.